Guys, welcome to Hamo Show, Hamo Official Channel. Subscribe here because we believe the best is coming and all is well. Si ni kweli you guys, mmeona what has really happened pale hivyo kwa Hamo, kwa channel yangu kwa Yuzzy Comedian Show. These have not gone as we planned, as we expected them to be. So guys, I always repeat and let me repeat again. Nikileta mtu unapitishanga through the hard way because I want to know the kind of person he or she is. So nikileta Kioko here, it's because he proved to me the kind of person he is. No matter the fact that amekuwa kwa huko kwa familia huyo ya wachawi nini nini. Nimemchunguza for I think 2 weeks. 2 weeks mpaka ikafika mahali nikamwambia kuja kwa studio, kuja tujue the next progress. So guys, vitu zimeenda vile zimeenda. Niko na stress, sijui kwenye ametoka and nimesikia amevuruga watu. Vitu zingine hatupendi kuzisema because vitu zingine si freshi, wanipata si freshi, so ni vitu za ndani but isha happen. So Kioko, sijui kama umeona vile mambo imekuwa.
Nimeona mambo inachemka kuchemka, juu nafuatilia Hamo. Na last time ile time tulikuwa na Hamo hapa nikatry kumexplainia mi si mtu mbaya. Nikamwambia tunaweza mlipia rehab. Unaona tuweza, yeah.
Hamo, unajua kitu moja na Hamo ni juu saa hii amekasirika because msichana ni wenyu, she is your sister.
Hamo unasikia Hamo alisemaje? Ye si wazimu. Hamo alisema ye si wazimu. Na the first step ya mse kujua ye ni wazimu ni denial. Unaona? Ni denial. The fact that despite the fact that tumwambia ye kichwa yake bado si sawa, akasema hapana, unaona kani, unaona karibu atupige, akasema yeye ako sawa. Yani ali deny, yani denial. Unaona, so ni ndo the first step ya kuonyeshana kichwa yake iko sawa.
Naam.
Unaona? Na niliona ile incident yenye alivuruga watu pale hivyo. Na alikuwa ameenda ametembea sijui kwa alitoa hiyo panga ile nini alikuwa ameifungilia hapa.
Naam. Unajua kitu moja nimekuambia, Hamo, it's because he is mad.
Yeah.
He is very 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 mad. Amekasirika sana na imekuwa too much of it because mambo imekuwa ikichemka. Guys, kama tuonekane director tuambie. Are we okay now? Tuko sawa sasa? Vitu ni mingi. So guys, vile tu Kioko amesema. Kioko ndiye amekuja na logbook. We had to travel all the way to that place to see if the car is the same ama ni gari ingine. But yes, hauwezi mtrust just like that because I mean, ametoka pale hivyo na maybe amekuwa kwa mission. That is why hatujakuwa tukimanage ku make everything happen. So guys, everything that has happened, isha happen, but tuko na stress. Hajui mahali ameenda. I think we have to start the mission now to look for him. Tuende tumtafute tuone kenye tutapata guys. Ndo tukuje na conclusion mzuri. Juu kuongea ukweli, sikuwa na expect hizo vitu zote za happen Kioko.
Yeah.
It was not on my plan.
Hapo kitu. Yeah.
Na naomba tu tushirikiane. That is what I can request because Hamo unajua ni mtu mzima pia na pia ni mtu akona who can make his own decision, sorry.
Yeah, yeah, Hamo ni best yetu in fact. Yeah.
Na sikuwa na expect hiyo yote my friend. I was not expecting anything to happen. Na kama umeona vizuri na ukamsikiza vizuri, akona makasiriko sana because of your sister.
Yeah. Yeah, sema karibu ni ng'oe nywele jo.
Na of which your sister yako saa hii sijui kama nimeona ameona hizo, I think ameona hizo videos, kama hajaona ataona.
Yeah, ameona ndo hizi ameona ndo hizi text akini threaten. Ndo hizo akini threaten.
Za saa 9.
Yeah, aliona. Yeah, za leo, kwanza ni leo. Ndo akini threaten akiniambia tambia dishosh. Yeah.
Sasa ni wanapanga kufanya nini juu wanakuthreaten?
Wanapanga kunimaliza.
Wote wote wakiwa na yeye.
Yeah, wanapanga kunimaliza jo. Lakini mi na trust na Jah. Mi na trust na Jah na vile niliwaambia nikijua kaa kuna kitu inaweza niendea mbaya Napiga exile. Nikiwa mbali hawezi nifanya kitu na nishaanza nini, nishaanza process ya kupiga exile. Na niko na Mungu, hakuna kitu anaweza nifanyia upuzi. Yeah.
Okay.
Yeah.
So na mamako mwenyewe, yeye mwenyewe anataka aje?
Mamangu mwenyewe bado sijajua. Bado sijajua, but shosho yangu huyo ndo najua. Juu bado shosho yangu hanipendi. Hiyo ndo najua anaweza nifanyia mbaya. Yeah.
So shosho yako mshaikuwa na maissues na yeye? Ama yeye mambo imekuwa.
Huo mambo inakuwa imechemuka. Yeah.
Alisema aje sister? Shosho yako alikwambia nini? That is something I want to know.
Shosho hajaniambia kitu, but kitu niko sure sister yangu ameambia shosh. Naona hadi vile tulitravel, vile tuliingilia ile mlango tuliingilia, ilibidi tumepitia kwa fence, juu hatungetumia gate. Ibidi pale kale ka kwenye tulienda tukinini.
Oh, so hiyo,
Yeah.
hiyo ni shosho yako asijui ama?
Ndo shosho yangu asijue kaa tuko area, alafu ndo nikaenda nikachukua title deed yenye tulieka pale kwa cupboard, yeah.
Na si niulize hizo vitu walikuwa wanachukua za nini? Za vitu zake walikuwa wanazichukua kwa za nini?
Ndo
Sister yako alikuwa anataka nini na mko na pesa?
nashindwa hadi mi hiyo swali nimejiuliza, nikajiuliza, nikakosa jibu. Tuna pesa, mbona hadi si uliona the kind of car my sister is driving?
Yeah.
Na nikashindwa.
Na my question, why? Why? Because that is something I want to know.
I don't know.
Why?
I don't know. Hapo sina information yote, but nikipata info nitaleta.
Yeah.
Yeah.
Guys, kama umesikiza vile Hamo amereact na kama umewatch very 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 careful, I never expected that at all, at all, at all. Sikuwa na expect honestly. Mimi kitu tu nitawaambia, everything happened with a reason. Your prayers, your support in any ways, that is all we want. Na tukisema tu kweli, sahii hatujui kama Hamo tena kichwa yake imeruka vile ilikuwa kitambo. Hatujui yani vile iko sahii because ni mtu ana change. Kama sijui kama uliona tukianza show alikuwa sawa, akaenda hivyo akachange.
Yeah. After amesikia, the moment amesikia jina Joy kwanza muende.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Imembadilisha. Sasa tujui kama ni jina. I think hiyo ni kama ile alikuwa anasema spirit na kuja masaa saa 6 usiku, ana switch mode, anabadilika kila kitu.
Oh.
I don't know if hiyo kitu nimemuingia ndio inafanya change hivyo ama.
Kenye na try to, kenye naona ni hadi hapa hadi tukimpeleka rehab haezi msaidia.
Juu rehab obviously haiwezi msaidia vile, juu hiyo ni kitu spiritual.
Juu ni kitu spiritual. But
But amejaribu
in our nini culture Wakamba, obvious mwenye amemsummon hawezi mtengeneza tena. So ni mtu mwingine.
ni mtu mwingine.
So mi nilikuwa na idea tunaweza tafuta mtu mwingine try kuhelp Hamo.
So tunafaa tutafute mtu mwingine bado.
Yeah, tutafute Mkamba mwingine atry kuhelp Hamo.
Wewe unawajua huko nyumbani ama watakuja?
Yeah, mi nimelelewa huko. Mi ni mtu nimelelewa huko Kitui.
How are you sure it's not a trap?
It's not a trap. Niko sure because mi ndo nilimpa information yote, mi ndo nilimexplainia kila kitu. You can trust me 300%. Hadi trust me infinite percent.
So it's not tukimpeleka kwa huyo mtu atakuwa sawa? That is my question.
Yeah. Niko sure tuweza tafuta mtu mwenye ako sawa, mwenye ako more powerful. Yeah.
Na itaisha hiyo vitu zake zote.
Yeah, hiyo niko na atarudi vizuri, atarudi sawa. Yeah, hiyo ndo nimekuwa nikiplan vile Hamo anaweza juu hadi tumpeleke rehab gani haezi kuwa fit.
Unajua rehab, the purpose nili suggest rehab ni at least aache kukua. Juu alikuwa anakaa pale ushago sijui huko kwa mchafu chafu.
Oh, oh.
Nikajaribu at least akuje sawa. Na kama you guys you watch that video very careful, unaona that state yake ilikuwa very worse. Very worse. Very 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 worse. Na mimi nikimpeleka pale ndio because nimleta kwangu, nimpeleka kwangu kwa nyumba huko, akaoshwa, akakuwa sawa, unaona?
Yeah.
Anakula chakula mzuri because I want him to be okay na arudi kwa the right full mind.
Juu naona hadi amenona. Naona hadi amenona na akaoga.
Yeah, because ukiangalia pale hivyo alikuwa amekonda kabisa, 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 kabisa mpaka nguvu inaisha.
Yeah.
So the rehab is not okay. Sidhani kama itamsaidia tena because Hamo yes anarudi sawa. Na kama si maombi yenu wadau, nawaambia tu kweli, si kama si ni maombi yenu. Kwanza the lady so called Fatuma amekuwa akinipigia pia, ajaribu kumwombea, anajaribu kumuongelesha, but we will try our best. Mimi na mimi sitachoka, I will try the best. Na saa hii I will tell you the next move because naweza tukaa hivi tukuwe tumenyamaza, lakini Hamo kuwa anafanya kitu mbaya, na tutaki ile spirit alikuwa anasema nayo itakuja usiku ya kujinyonga irudi.
Yeah. Yeah, try hadi mi na try kumtrace but kinyuma nyuma ndo jue kiniona I can be in deep shit manze.
Unaipata? Yeah. Atakuona akikuona mambo itakuwa imeharibika sana na inaweza tumess sisi wote.
Inaweza kuwa in deep shit manze akiniona. Si wote.
So tafadhali naomba, because Hamo, I know the only thing that is pain in him, it is your sister Mwende.
Yeah.
Akisikia tu jina Mwende na anapo anabadilika because Mwende alicause the pain in him. Unanipata nani Kioko?
Yeah.
So please, niruhusu niongee, nijaribu kuongea na yeye because siwezi ruhusu, siwezi taka alale nje hata kidogo.
Yeah. Yeah.
Siwezi taka alale nje hata kidogo. Hata tumtafute by all means alale kwa nyu. Na mimi guys, let me even tell these people, mimi guys, mimi sijafungia Hamo, and I repeat, sijamfungia.
Okay, ama akikata asipokuja kwako.
He has all the freedom, he can use the comp, he can do anything. Wanipata? Mimi kenye nilimwambia please tulia tu hapa for now because hayuko sawa. Unajua anaweza toka nje hata afanye kitu mbaya ama agonge na gari na si furaha yetu.
Yeah.
Umenipata? Lakini Hamo hata ukimpigia simu ataongea vizuri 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 vizuri, lakini unajua the only person who knows the pain he or she is passing is her own self or himself.
Yeah.
Unaona? So mimi sikuwa najua hizi stories zote zina happen. So mimi sijamlimit anything, sijamfanyia anything. He's okay, he has to move. Ni vile tu you have to do the best guys. You have to do the very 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 best to make sure that amekuwa sawa. Sawa guys. So
We can try kuhelp bado. Nitakuwekea 2K ya after show ya nini, nitakuwekea 2K ya Hamo inene kesa Hamo kate akose kukamuku.
Hamo hata shida yake nimekuambia, it is kichwa yake inaruka.
Yeah.
Sijui kama unaelewa. Sahii ako sawa, after maybe a period of a time
Oh.
anakasirika. Umeelewa? Hiyo ndio state yake. Na sahii niko sure Hamo namjua. Nimemjua for a long time. I can say that one because I was shooting with him kitambo sana. Umenipata? So I know the kind of person he is. So what I request and anaweza sema, wacha tujaribu tumtafute kwanza, tumlete kwa meza, and the next thing that is going to happen is we'll try our best. Let me promise you guys, we'll try our best and tuone vile iko na wewe, tutaenda na wewe to confirm the title deed.
Yeah.
We'll have to go to the Ministry of Land to confirm kila kitu, na kama hizo vitu zote ni zake, tutakuwa unajua Hamo anataka tu kuongeleshwa guys.
Land, yeah.
Ndio maana nawaambia piga simu, ongea na yeye. Kama una namba yake nipigie, niitishe namba yake nikupatie, umpigie umuongeleshe, because guys, as you can see me, I'm trying the best, najaribu the best I can at least to see this kind of a person amekuwa fresh, amerudi sawa. That is what I'm doing. So guys, mimi sina kitu any negative mind. I just want him to smile again. I just want him to be arudi sawa guys. So if you can just get my point guys, just get my point. That's what I request. Si ni kweli? So guys, I don't think we have much to say. Si ni kweli director? We don't have much to say, and we try our best and give you update of what is going to happen. So please, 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 please guys, keep praying for us. Tusaidie kwa hii mission, tuende na ikuwe successful, na kenye ita happen ikuwe positive.
Yeah.
Si ni kweli guys? Anything else I've forgotten, Kioko?
Ah, no.
Nothing.
Yeah, kile tutafanya ni tutapanga vile tutafika Kitui Mwingi.
Huko we have to find a very strong man of God. Siwezi enda huko myself because vita ingine si ya mkono.
Yeah.
Naweza weza vita ya mkono, lakini vita ya kiroho inishinde. Si ni kweli pia director?
Yeah.
Naweza jaribu vita ya kiroho. Mimi si pastor. Na mimi vita ya kiroho mimi siwezi wezana.
Yeah.
Lakini kuna ile unaambia Mungu asa.
Asante.
So to find a very good powerful man of God. We know tujue kama tutampeleka ama tutampeleka, but before that let us first of all find him. So guys, that is it.
Yeah.
Sioni kitu ingine tumebakisha.
Right, director? Si ni kitu ingine. So the mission will start to give you updates. Keep subscribing, like the video. Na kama hujawatch the previous post ya Hamo mwenyeenda kwa channel yangu pia Yuzzy Comedian Show, utaona na urudi hapa ushikanishe dots because hatuwezi taka kuacha mkiwa hanging. You have to keep you posted. Na tunaomba kweli. So guys, I love you so much and I hope that pia wewe you're in a position to make your own conclusion. So guys, let us meet in a bit. Asante.